Leo mume wako amebaki?
Kazini mume wake
Ah, yeye anapata ofu Jumapili.
Mm.
Mwili wako ukoje?
Mume wangu kutokana nilivyoanza kutumia ile dawa kwanza ilikuwa inanisumbua sumbua, naanzisha na kifua kilikuwa kizito, lakini sasa hivi kidogo baada ya kutumia na kidogo kinapungua uzito, tofauti na mara ya kwanza.
Mm. Mm. Tofauti na
Mm.
mara ya kwanza.
Mm.
Tofauti na mara ya kwanza.
Tofauti na mara ya kwanza.
Yaani ukitizama kama asilimia hivyo unaweza ukajipa asilimia ngapi kutokana na
Ya maendeleo yangu.
maendeleo yako?
Yaani asilimia nyingi kutokana na hali yangu sio kama vile mwanzo, kusema ukweli.
Mm.
Yaani najisikia nafuu tu sasa hivi mwili wangu jinsi ulivyo tofauti na mara ya kwanza.
Mm.
Hata nilipoanza kuitumia mwenyewe nilimwambia hii dawa ilikuwa inanikoroga, yaani ingia hata kama uko unakula vile.
Mm.
Unasema nile nishibe, nikila tu vile nikiwa natumia, yaani nataka nipate muda mwingi wa kupumzika.
Mm.
Muda mwingine najitahidi kuamka asubuhi nifanye kazi, mradi saa mbili mbili nikishakula ninaweza nikakaa hata masaa 2 saa 3 sijanyanyuka, mwili unakuwa huna nguvu.
Mm.
Lakini sasa hivi kidogo na kifua ndio kinanisumbua sana, yaani kilikuwa kizito.
Mm.
Sasa hivi kidogo afadhali, ule uzito umepungua, najiona nipo kawaida tu.
Una afadhali. Mm.
Mm.
Okay. Hello. Salamu, hali yako? Ah, salama tu. Upo? Habari ya Dodoma. Mm. Devota, ukinipa muda kama wa dakika 15 nitashukuru sana. Mm. Haya. Hello. Safi, hali yako? Mm.
Nivumilie kwanza. Kazi kidogo, nipe kama dakika 15. Una kilo ngapi?
Kilo 53 na gramu 5.
53. Ulipima lini?
Nilipima hii ya mwisho nilienda kliniki mwezi ulioisha.
Ah, mwezi ulioisha.